Yaani kwenye interview nilikuwa najua Kajala utalipuka, utapendeza. Ndio una ni bibi of course, lakini nilikuwa najua kwamba like utaonekana vile unaposema kwamba inaonekana kama mtoto wa miaka 30. Shoga, nilikwambia unaonekana 60. Unaonekana 60 60 60. Tulia, dawa ikuingie. Tulia, dawa ikuingie shoga yangu. Na ule msenge kaingiza malaya mbovu kutoka Rwanda pale. Inachoma kama pasi, ndio maana umekosa hadi confidence. Yaani jinsi ya kuongea ile confidence yote imeisha. Confidence yote imeisha. Yaani uko yani unashindwa kujiachia. Jiachie onekane kabisa like oh, ndio maana nimekuambia move on. Hakutaki shoga yangu, kakutana na mwanao, inahusu. Utakuwa vipi? My God. Oh my gosh. Yaani Kajala umevuliwa nguo, halafu kwenye interview mbona umeenda vile Kajala? Mke mwenzio yuko pale Kondingangu. Ungependeza, ungetoka umelipuka, unajua kulipuka. Halafu sura umeiweka utazani ni biba na miaka 70, nye dunia imeisha. Yaani umeishiwa hata kufanya makeup ukashindwa. Ah, ndugu yangu yani hapo ndio yani ungetaka utoke kwanza umeripuka. Unajua ungelipuka. Sura ungekuwa kope vizuri, ungependeza nywele. Yaani ungetoka umelipuka, sio sura unaifanya hivi. Ona mimi hapa jamani sijapaka chochote. Mungu wangu mnanijua nilivyo mzuri. Alafu mimi na miaka 14, Paula mwenyewe ni bibi yangu ule. Jamani, mniletee ndege zangu. Mimi ndio hivyo, mali zangu ndio hizo kama nilivyowaambia. Yala move on, move on. Yule msenge kasha move on, kamleta malaki kutoka Rwanda. Unajua sisi ambao tuna mix ya Kinyarwanda, mnaona shingo ya Kitusi, pua la Kisomali, mtoto sula. Ukiniangalia, utasema kimixi fulani fulani hivi. Sasa shogangu wewe mwenye sura ya kiume Kajala, tulia, dawa ikuingie. Move on shosti, mwenzio kashaleta mwanamke. Mbona umeita vyombo vya habari, alafu umeshindwa kuongea kufunguka, na umeshindwa kufunguka kwa sababu unajua kabisa kashaleta ule malaya pale. Na ile umelijua too late, umeshaambia vyombo vya habari kwamba utaongea nao. Ukaona kwamba nikikancel hapa atajua nimepigwa cha uso. That is what it is guys. It's Rachel. Can you see how beautiful I am? Na nawapendeni sana. Kuita kote waandishi wa habari Kajala. Unaita waandishi kisa X. Sio kila kitu mpaka uprove, yani kila kitu mpaka uprove like seriously. Ila kweli ni kusema kweli ulimpenda Hamu, sema tu kwa vile alikutoa mtoto. Iye naye inauma. Hamu alichokifanya sio kabisa, kwa vua nguo mama na mtoto. Naongea kabisa kwa uchungu jamani. Anyway. Kumuitia interview X hiyo inachoma kama pasi. Utamwitiaje interview Kajala yule mtu amalizi? Ungesubiri mpaka hiyo albamu yake itoke, si ndio nyimbo zake ziko mle. Lakini najua utakuja tena na interview nyingine. Ilikuwa ina haja kwamba seriously, afu ungependeza, ungependeza. Ona ulivyotoka. Mimi mwenyewe jamani, oneni kichwa ka boga la kiangazi, si kwa bichwa lile. Ukiinama hivi kichwa kimeinuka. Ukigeuka huku kichwa kimeinuka. Ndugu yangu, kuachana, usitaki kujifanya kwamba ile natural natural sana. Ukiachana yani kuwa hot hadi yule ambao ni ex wako ajiulize really? Like seriously? Umeshanielewa? Mkiachana yani kuwa hot, yani jitahidi kwamba hata kama unalala njaa, sio kila mtu ajua, yani Kajala unaonekana umechoka. Si kwa kuchoka huko. Range iko wapi shoga yangu? Mbona tuko umeachana tukoni unaendesha? Ipo wapi? Yaani kwenye interview nilikuwa najua Kajala utalipuka, utapendeza. Ndio una ni bibi of course, lakini nilikuwa najua kwamba like Utaonekana vile unaposema kwamba inaonekana kama mtoto wa miaka 30. Shoga, nilikwambia unaonekana 60. Unaonekana 60 60 60. Tulia dawa ikuingie. Tulia dawa ikuingie shoga yangu. Na ule msenge kaingiza malaya mbovu kutoka Rwanda pale. Inachoma kama pasi, ndio maana umekosa hadi COVID confidence. Yaani jinsi ya kuongea ile confidence yote imeisha. Confidence yote imeisha. Yaani uko yani unashindwa kujiachia. Jiachie onekane kabisa like oh, ndio maana nimekuambia move on. Hakutaki shoga yangu, kakutoe na mwanao, inahusu utakuwa vipi? My God. Oh my gosh. Yaani Kajala umevuliwa nguo, halafu kwenye interview mbona umeenda vile Kajala? Mke mwenzio yuko pale Kondingangu. Ungependeza, ungetoka umelipuka, unajua kulipuka. Halafu sura umeiweka utazani ni biba na miaka 70, nyie dunia imeisha. Yaani umeishiwa hata kufanya makeup ukashindwa. Ah, ndugu yangu yani hapo ndo yani ungetakiwa utoke kwanza umeripuka. Unajua ungelipuka. Sura ungekuwa kope vizuri, ungependeza nywele. Yaani ungetoka umelipuka, sio sura unaifanya hivi. Ona mimi hapa jamani sijapaka chochote. Mungu wangu mnanijua nilivyo mzuri. Alafu mimi na miaka 14, Paula mwenyewe ni bibi yangu yule. Jamani, mniletee ndege zangu. Mimi ndio hivyo, mali zangu ndio hizo kama nilivyowaambia. Yala move on, move on. Yule msenge kasha move on, kamleta malaki kutoka Rwanda. Unajua sisi ambao tuna mix ya Kinyarwanda, mnaona shingo ya Kitusi, pua la Kisomali, mtoto sula. Ukiniangalia, utasema kimixi fulani fulani hivi. Sasa shogangu wewe mwenye sura ya kiume Kajala, tulia, dawa ikuingie. Move on shosti, mwenzio kashaleta mwanamke. Mbona umeita vyombo vya habari alafu umeshindwa kuongea, kufunguka? Na umeshindwa kufunguka kwa sababu unajua kabisa kashaleta ule malaya pale, na ile umelijua too late. Umeshaambia vyombo vya habari kwamba utaongea nao, ukaona kwamba nikikansel hapa atajua nimepigwa cha uso. That is what it is guys. It's Rachel. Can you see how beautiful I am? Na nawapendeni sana. Kuita kote waandishi wa habari Kajala. Unaita waandishi kisa X. Sio kila kitu mpaka uprove, yani kila kitu mpaka uprove like seriously. Ila kweli ni kusema kweli ulimpenda Hamu, sema tu kwa vile alikutoa mtoto. Iye naye inauma. Hamu alichokifanya sio kabisa, kwa vua nguo mama na mtoto. Naongea kabisa kwa uchungu jamani. Anyway, kumuitia interview X hiyo inachoma kama pasi. Utamwitiaje interview Kajala yule mtu amalizi? Ungesubiri mpaka hiyo albamu yake itoke, si ndio nyimbo zake ziko mle. Lakini najua utakuja tena na interview nyingine. Ilikuwa ina haja kwamba seriously, afu ungependeza, ungependeza. Ona ulivyotoka. Mi mwenyewe jamani, oneni kichwa ka boga la kiangazi, si kwa bichwa lile. Ukiinama hivi kichwa kimeinuka. Ukigeuka huku kichwa kimeinuka. Ndugu yangu, kuachana usitaki kujifanya kwamba ile natural natural sana. Ukiachana yani kuwa hot hadi yule ambao ni ex wako ajiulize really, like seriously. Umeshanielewa? Mkiachana yani kuwa hot, yani jitahidi kwamba hata kama unalala njaa, sio kila mtu ajua. Yani Kajala unaonekana umechoka, si kwa kuchoka huko. Range iko wapi shoga yangu? Mbona tu kumeachana tukoni unaendesha? Ipo wapi? Yani kwenye interview nilikuwa najua Kajala utalipuka, utapendeza. Ndio una ni bibi of course, lakini nilikuwa najua kwamba like utaonekana vile unaposema kwamba inaonekana kama mtoto wa miaka 30. Shoga, nilikwambia unaonekana 60.
Unaonekana 60 60 60. Tulia, dawa ikuingie. Tulia, dawa ikuingie shoga.